Mwenye hekima anafanya nini? Anaijenga nyumba yake, na mwanamke mpumbavu. Sasa mimi nilitaka kuwa mwanamke ambaye nilitaka kupungukiwa na hekima, na ikataka kusababisha mimi niharibu nyumba yangu kwa mikono yangu mwenyewe. Kabla sijaendelea, naomba nikurudishe nyuma. Niliolewa nikiwa na furaha sana na mwanaume ambaye hakuwa anamtumikia Mungu. Siku na mtu amenielewa. Niliolewa nikiwa na furaha kwa sababu nimepata mwanaume ambaye hakuwa anatumika madhabahuni. Kwangu ilikuwa ni furaha kwa sababu nilikuwa nachukia sana kuitwa mama mchungaji, kwa sababu nilikuwa nachukia sana kuishi na mtu ambaye anatumika madhabahuni. Kuna sababu nyuma ya hayo. Nilikuwa nikisikia kwamba wachungaji wanakula kondoo zao. Nilikuwa nikisikia kwamba wachungaji wanatafuta tu pesa na sio kumtumikia Mungu. Nilisikia tabia chafu sana za watumishi wa Mungu. Hiyo ikanifanya nisitamani kabisa kuolewa na mtu anayeitwa mchungaji. Nakumbuka mimi nilikuwa Muislamu, sitaki kurudisha nyuma sana. Naenda leo kwenye ushuhuda, na shuhuda nyingi sana, lakini leo nabaki hapa kwa sababu kuna wamama watumishi mahali hapa. Ninakupa ushuhuda. Ninaamini wewe kama mtumishi wa Mungu una watoto wa kiroho wa kike ambao hawajaolewa, kuna kitu utaenda kukifanya na wao watapata kufunguliwa, wakawa wasiwe kama mimi ambaye nitaka kuivunja nyumba yangu mwenyewe. Kwa hiyo ile hali ya kusikia kwamba wachungaji wako hivi na hivi ikanifanya moyo wangu ushike ganzi, sitaki. Kwa sasa nilipopata mchumba na nikaolewa, hakuwa mchungaji, nilifurahia sana. Sikujua kwamba njia za Mungu hazichunguziki. Sikujua kwamba hatutakiwi kumpa Mungu mipaka. Sikujua kwamba mawazo ya Mungu siku zote ni mema kuliko sisi tunavyowaza. Nikawa ninaingia kwenye maombi ya wamama. Ni binti ambaye nilikuwa napenda sana, nikisikia kongamano huku naenda, nikisikia mikutano huku naenda, na nikienda nimebeba picha ya mume wangu, afu namwambia Mungu mfanye huyu awe wako. Si unanielewa eh? Namwambia Mungu mfanye huyu awe wako. Sitamani kuendelea kukaa na mtu ambaye hakuishi wewe, hayafanyi mapenzi yako, atamani kuona mapenzi yako yanatimia. Siku zikaenda, mume wangu akaanza kupata wito mahali tulipokuwa tunaabudu, akaanza kumpa madhabahu. Wakimpa madhabahu, sikia hivyo, moyo ulitikisika, nilishikwa na ganzi kubwa sana. Unaenda kufanya nini? Kufungua huduma? Wewe mimi nikuombea ili ukawe mchungaji ama utumike hapa tunapotumika? Kwa nini unaenda kuwa mchungaji? Nikaanza kuumia sana. Ni kweli alichukua zile pesa, mimi nataka tutengeneze ukumbi tupate hela, ama tujenge apartment tupate hela. Akachukua zile hela akaenda kuijenga madhabahu ya Bwana. Tulipojenga ile madhabahu kweli iliisha kwa muda mfupi sana, lakini sikumpa ushirikiano. Sikutaka yani afanye kazi ya Mungu. Akipanda madhabahu namuonyeshea saa, shuka wewe tuondoke. Ama akiniambia tu mambo ya kanisani, nikamwambia unataka wewe mwenyewe. Yaani kuna vitu nilikuwa navifanya viliniumiza sana baadaye. Lakini kwa kuwa alikuwa kweli ni mtumishi aliyeitwa, alinivumilia, akanichukulia. Na katika kunichukulia kuna hali fulani Roho Mtakatifu akikupenda, kwa sababu mimi nilikuwa Muislamu akaniita nikaokoka, kumbe alikuwa anajua kabisa kuna kitu nimekibeba zaidi ya kule nilikokuwa nimetoka. Kwa baadaye nikaanza kuomba toba mbele za Mungu. Mungu nisamehe, mimi sijawa mwanamke ambaye nasimama kwenye nafasi yangu. Mungu nisamehe, nimesoma hiyo mithali, kumbe mimi bado siko kwenye hiyo nafasi ya mithali. Mimi ni mwanamke ambaye si pumbavu. Nataka kuivunja ndoa wakati mwanaume anamtumikia Mungu, mimi nataka mwanaume asimtumikie Mungu. Nitakuwa ni mwanamke wa namna gani? Nikamwomba Mungu msamaha, nikarudi nikashuka kwenye magoti mbele ya mume wangu. Nikamwambia Mungu, mume wangu ninakuomba msamaha. Sijawa mwanamke ambaye nasimama kwenye nafasi yangu. Nimekuwa mwanamke ambaye nimekuumiza ukasikia maumivu ndani ya moyo, sikukupa support. Kuanzia leo nakuwa yule mwanamke ambaye Mungu alijua mimi ndo natakiwa nikuombee wewe, na leo maono yako mimi ndo niliomba, nilibeba zile picha. Leo umekuwa mtumishi, nimesahau kwamba niliomba nini, naomba nisamehe. Tukaanza kushikamana kwa pamoja, nikasimama kwenye nafasi ya kuwa mama mchungaji na mke wa mchungaji. Nikasimama kwenye lile eneo ambalo Mungu anasema mkawaite wanawake waombolezao. Nikawa mwanamke muombolezaji, nikawa mwanamke ninaowatia moyo mabinti, nikawa mwanamke ambaye ninaomba, yani sio kawaida.
Yes. Hallelujah. Yes.
Huduma ikaanza kustawi.
Hallelujah.
Nikajifunza kitu, kumbe kweli sisi wakati fulani sio shetani, ni sisi ndio tunaharibu nyumba zetu.
Ni sisi kwa kukosa kukaa kwenye nafasi ya mwanamke tumefanya wanaume wengine wageuke na wawe wabaya pasipo kujua. Kwa hiyo lazima tujitafute, tujipate wapi tumeanguka, tunatakiwa kufanya nini na kwa wakati gani, ili Mungu apate kujitwalia sifa na utukufu.
Yes.
Kwa hiyo tokea siku nimeona jamani nuru, nimeona tabasamu la mume wangu akiwa na ubiri, nimeona namna nguvu ya Mungu inavyoshuka akisimama akishika maiki, nimeona mabadiliko yanapotokea tokea ile siku niliposema nasimama na wewe, ninamuombea kabla hajaenda ibadani, mimi ndo nasimama kwenye ibada.
Hallelujah. Oh, yes.
Fire! Kwa sababu gani?
Hallelujah.
Nilijua nilipoanguka, Roho Mtakatifu akanisaidia, akaninyanyua, akanihurumia. Leo hii ninamtukuza Mungu kwa ajili ya maisha ya mume wangu. Ninamuinua Mungu kwa ajili ya kunisaidia. Kama asingenisaidia, sijui kama ningesimama kama ushuhuda kwa wanawake wengine.
Hallelujah. Amen.
Ninawaomba wakina mama mlio mahali hapa, mna mabinti wanampa Mungu sana mipaka.
Yes.
Kumbe Mungu hakupi kisichokufaa.
Amen.
Mungu hakupi kile ambacho unakitaka, anakupa kile kinachokustahili.
Yes.
Aidha unakitaka au haukitaki. Kwa hiyo mimi sikukitaka, lakini kumbe ndio kitu kinachonifaa na ndio kitu kinachonipa raha.
Yeah. Yes. Yes.
Amekuwa mwanaume anasupport huduma yangu ya uimbaji ambayo sikuwa nayo.
Kabisa.
Amekuwa mwanaume anayenitia moyo na kuniombea.
Oh, yes.
Hapa amenileta akaondoka.
Bwana.
Nilikuwa nataka kufanya nini? Kwa nikagundua kwamba Mungu wetu ni Mungu wa huruma.
Amen.
Yaani kama asingenipenda angeniacha nipotee.
Hallelujah.
Hakuniacha niangamie.
Oh, yes.
Akaniita, akanifinyanga, akanitengeneza. Leo nimekuwa unayeniona hapa kwa sababu nimekubali kuwa submissive.
Amina. Wow.
Nimekubali kuwa mwanamke mtiifu, sio kwa ujinga, kwa sababu kuna faida. Anasema ukitii unakula mema ya nchi, lakini ukitii kwenye ndoa unakula mema ya kwenye ndoa.
Yes.
Hata gold hujaomba, mama nimekuletea ka gold haka.
Hallelujah. No.
Hukuomba kwa sababu umekuwa tu mtiifu, kwa sababu tu umejua wewe ni nani kwenye ile ndoa, wewe ni nani kwenye ile eneo ambalo Mungu amekupatia.
Safi. Amen.
Bado ni mchanga sana. Mimi ni mama mchungaji mdogo sana, mchanga sana. Pastor Christine amenipa cheo cha mchungaji. Sijajua kwa nini, ila nafikiri kuna kitu Mungu amemwonyesha, mimi siwezi kujua. Kwa hiyo ninawaheshimu sana akina mama ambao Mungu amewapaka mafuta, mko kwenye huduma miaka mingi. Mimi nilikuwa tu Muislamu. Ni neema ya Mungu imenileta, sina miaka mingi kwenye wokovu, lakini naamini pia ule ulikuwa ni uchanga.
Hey, yeah.
Nilikuwa bado sijatengenezwa vizuri.
Yeah.
Nilisikia kwa sababu nilikuwa bado sijalisoma neno vizuri la Mungu, kwa sikuelewa ndani ya neno kuna nini, na huruma za Mungu akasema mwanangu asipotee, ngoja nimwache hapa ili Mungu aendelee kujitwalia sifa.
Kabisa.
Kwa siku moja kuna mama mmoja akaongea akasema neno hili hapa, nataka nimalize ili kanisa sasa kama itafika mbali kwa staili hii. Lakini alikuwa mama mzuri kwa sababu alikuwa na Roho Mtakatifu, alikuwa na Mungu, alitakiwa nisaidie. Ila baadaye nikaimba ule wimbo, usifurahi juu yangu ee adui yangu, niangukapo mimi nitasimama tena.
Angukapo.
Kumbuka niwapo gizani, Bwana ni nuru yangu, hawezi kuniacha Bwana, mimi niangamie.
Oh,
Ujue kwa maombi yako mimi nitasimama tena.
oh,
Ujue kwa maombi yako nitabarikiwa. Mungu Baba uliye mbinguni, jina lako Baba litukuzwe, ufalme
hallelujah. Oh,
wako uje, mapenzi yako Baba yatimizwe.
Baba. Hallelujah.
Karibu,
Yesu,
karibu
ukae kwangu siku zote.
siku zote. Niliimba huu wimbo nikamwambia, karibu Yesu, kae kwangu, nitakufundisha, nitakuonyesha njia utakayoenda.
Yes.
Jicho langu litakushauri.
Yes.
Nikaanza kuiona furaha ya Kristo.
Amen.
Hauniambii kitu kwa habari ya kuomba, haunikumbushi kwenda kanisani, haunikumbushi wajibu wangu kama mwanamke.
Amen. Hallelujah.
Nimemuona Pastor Paulina anaijua historia yangu kwa ufupi, na aliupenda sana wimbo wangu wa mlango, kwa sababu nilisema upo mlango mwingine.
Yes. Hallelujah. Amen.
Niliimba upo mlango mwingine kwa sababu kuna watu hawajapata neema. Wamama, fundisheni mabinti.
Amen.
Huko nje tuna uhitaji sana, hatujui mengi.
Sana.
Wakati fulani tunakimbia makanisa kwa sababu tujakutana na neno lililo hai. Kwa tutamani kukaa kwenye uwepo wa Mungu ili Mungu atufundishe.
Yes.
Mimi leo sio mnenaji, sio mfundishaji, nimeshare tu na wewe experience.
Amen.
Nina shuhuda nyingi sana. Ukipata nafasi niite kwenye kanisa lako, kama kuna binti atapona kupitia mimi, kama kuna mwimbaji atapona kupitia mimi niliyekuwa Muislamu, nikaolewa na mwanaume akuwa mchungaji, alafu akanipa kuwa mchungaji, nikaolewa nikiwa sio mwimbaji, alafu nikafanywa kuwa mwimbaji.
Hallelujah. Amen.
Oh God, Jesus.
Amen.
Huyu Mungu anatisha kama nini. Haleluya.